TV, karibu katika Dunia Duara, sehemu pekee ambapo tutakuangazia yale yanayojiri kitaifa, kimataifa pamoja na burudani na michezo. Jina langu ni Asia Humud. Ungana nami hapa awali mpaka tutakapofikia tamati. Na tukianza na yale yaliyojiri kitaifa, Bunge kwa kauli moja limepitisha azimio la kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge la kuwasimamisha kutohudhuria vikao viwili mbunge wa Kawe Josephat Gwajima na wa Ukonga Jerry Silaa baada ya kuwakuta na hatia. Wabunge hao wawili wote kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam wamekutwa na hatia ya kusema uongo, kudharau bunge na kuchonganisha mihimili na wananchi. Taarifa ya Maria Baso inafafanua zaidi.
Azimio la kuwasimamisha Gwajima na Silaa limewasilishwa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge Emmanuel Mwakasaka kufuatia mahojiano ya kamati na wabunge hao kuthibitisha kuwa walikuwa na makosa ya kusema uongo, kudharau na kulidhalilisha bunge, kuchonganisha bunge na serikali pamoja na kuchonganisha bunge na wananchi. Mbunge Gwajima yeye amekutwa na hatia kufuatia matamshi yake kuhusu chanjo ya korona, ambapo aliwatuhumu viongozi wa serikali kupokea hongo ili kuruhusu chanjo hiyo.
Kauli zinazotolewa mathalani kwamba anayekubali chanjo amepokea pesa toka nje ya nchi na kampuni zinazozalisha chanjo, jambo linalotafsiriwa kuwa ni rushwa. Kauli hizi zinaathiri mahusiano kati ya nchi yetu na nchi nyingine. Jambo hili ni dosari kwa kiongozi anayetumia nafasi ya mbunge.
Silaa anatuhumiwa kusema uongo kwa wabunge hawalipi kodi, ambapo pamoja na kusimamishwa kutokuhudhuria mikutano miwili ya bunge, pia kamati imeshauri aondolewe kwenye nafasi ya kuwa mbunge wa bunge la Afrika, huku pia Spika Ndugai akimtaka kuomba radhi hadharani.
Hivyo basi, bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa asimamishwe kuhudhuria mikutano ya bunge miwili mfululizo. B. Aondolewe kwenye nafasi ya uwakilishi wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Bunge la Afrika PAP.
Mara baada ya kuwasilishwa kwa maazimio hayo, baadhi ya wabunge wamechangia huku wote wakiunga mkono mapendekezo ya kamati.
Mheshimiwa Gwajima Josephat ameshindwa kuthibitisha mbele ya kamati kuleta kielelezo chochote cha zile tuhuma nzito ambazo amezitoa kwa viongozi wakuu wa nchi hii. Alisema ana vielelezo, atakuja kusema. Nawaambia hakuja kusema jambo lolote la msingi.
Kazi hii na wewe ili kuwapa haki wenzetu hawa ambao kwa mujibu wa kanuni tunawaita mashahidi, kuwapa ile haki yao ya kikatiba ya kuwasikiliza. Tuliwasikiliza kwa kiapo, chini ya kiapo, na wakakubali kwamba kweli hizi kauli ni wao walizitoa. Sasa inakuja sasa kuangalia juu ya uhalali wa kauli hizi kisheria, kama ambavyo ripoti imezungumza kwamba unasimama unasema kwamba viongozi wamepewa fedha ili kuruhusu chanjo ambayo sio salama iingie, kwamba kila anayetetea chanjo, kila anayechanjwa, ikiwa ni pamoja na mimi, kwamba ni hela, ni hela, ni hela. Halafu unafika mahali unajigamba kuwa juu ya kila mtu, kuwa juu ya bunge, kuwa juu ya spika, kwamba mimi naweza nikafyatua mtu ndani ya bunge, naweza nikafyatua mtu nje. Sasa ni wazi kabisa Mheshimiwa Spika kwamba hata bila kusoma sheria kila mtu anapaswa kuthibitisha yale mambo ambayo anayasema dhidi ya wenzake, kwa sababu kila mtu anastahili jina lake safi kama lilivyo, kwamba mimi nimeajiriwa, mimi nafanya kazi, ni waziri wa sekta au ni nafasi yoyote ile, kazi yangu naifanya kwa mujibu wa sheria. Sasa kama unasema kwamba mimi nimepewa hela ili nifanye hivi, basi unao wajibu wa kuthibitisha jambo ambalo mhusika wa shahidi wa kwanza Mheshimiwa Gwajima alishindwa kabisa kufanya hivyo.
Sasa najua anaweza akachagua njia ya kuanza kubishana bishana huko nje, aichague. Bado tuko hapa hapa. Si mna passion vijana, mnataka kushindana, kashindane.
Na Spika wa Bunge Job Ndugai akiwahoji wabunge kuhusu azimio hilo na kisha kutoa ushauri hasa kwa wabunge vijana. Maria Baso, Mlimani TV, elimu kwanza.
Lakini pia katika hatua nyingine, bunge limefanya mabadiliko ya muda wa vikao ambapo sasa litaanza vikao vyake kuanzia saa 8 mchana hadi saa 1 usiku.
ikiwa ni jitihada za kujikinga na ugonjwa wa korona. Na taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kuzingatia azma tulionayo ya kujikinga na maambukizi ya Uviko 19, utaratibu wa kuendesha mkutano huu wa 4 wa Bunge utakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, tutafupisha masaa ya kufanya kazi kwa lengo la kupunguza muda wa kukusanyika pamoja katika eneo moja. Kwa hiyo vikao vya Bunge vitaanza kuanzia kesho saa 8 mchana na kuendelea hadi saa 1 usiku, Bunge litakapoahirishwa hadi siku inayofuata saa 8 ya mchana tena. Hii itatufanya tutumie masaa 5 badala ya masaa 7.5 kwa siku, ambayo ndio huo utaratibu wa kawaida. Aidha, kipindi cha maswali kitatumia muda wa dakika 60 badala ya dakika 90.
Serikali imesema ina mpango wa kujenga tenki la maji lenye ujazo wa lita milioni 6 ili kutatua changamoto ya maji katika jimbo la Kibamba, wilaya ya Ubungo. Na taarifa yake Umi Matinde inafafanua zaidi.
Ahadi hiyo imetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla alipotembelea jimbo la Kibamba kusikiliza changamoto zinazowakabili wananchi. Changamoto hiyo ya maji kwa wakazi wa Kibamba imeibuliwa na mbunge wa Kibamba Issa Mtemvu, ambaye amesema wananchi wengi wa jimbo hilo hawapati huduma ya maji safi na salama.
Road. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni parking. Kuna kampuni moja changamoto sana. Kwenye ziara yangu nikiwa Saranga nilikutana na changamoto kubwa sana ya kampuni ya parking. Inachukua tozo nyingi sana kwa malori, pikipiki na wajasiriamali wote hata wa vibanda kwenye lile soko pale, pande zote ya kulia na kushoto, lakini hakuna huduma yoyote wanaotoa. Moja, hata ujio wao pale kwenye mtaa wajui, kata ijui, mbunge hajui, lakini hata tulivyowataka wafike wamekataa. Lakini ziada, kuna changamoto ya afya pale, hakuna hata sehemu ya kujisaidia.
Changamoto nyingine iliyoibuliwa ni mikopo yenye riba kubwa inayotolewa na baadhi ya taasisi za kifedha, ambapo mbunge Mtemvu amemuomba mkuu wa mkoa kutoa maelekezo kwa taasisi za kibenki kutoa elimu kwa wananchi kabla hawajakopa ili kuepusha kufilisiwa mali zao wanaposhindwa kulipa.
Changamoto sana. Ofisi ya mbunge imekuwa sasa inapokea sana changamoto za wananchi waliokopa kwenye mabenki na hali imefikia kuuziwa mali zao. Kwa hiyo tunazidi kuwadidimiza kiuchumi. Ninajua tunao changamoto sana ya riba. Kama mbunge ndani ya bunge katika kamati ya bajeti ya kudumu tumeendelea kufanya majadiliano na BOT kupunguza interest rate kwa njia mbalimbali. Lakini
Akijibu changamoto zinazoelezwa na viongozi wa jimbo la Kibamba, Makalla amesema serikali ina mpango wa kujenga tenki la maji lenye ujazo wa lita milioni 6 ili kutatua changamoto zinazowakabili wananchi hao.
Mheshimiwa Rais ameidhinisha fedha bilioni 5 milioni 490 kwa ajili ya mradi wa maji wa Mshikamano, tenki litakalojengwa la lita milioni 6. Tunaanzia na hapo, na nilikuwa bado nataka kujiridhisha, je, mradi huu unaanza kweli?
Vilevile Makalla akatoa wito kwa wananchi kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa wanapoona viashiria vya uvunjifu wa amani ili kudumisha amani iliyopo nchini.
Ni kuwaomba wananchi mshirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama, kuanzia mabalozi wetu, wenye viti wa serikali za mitaa, viongozi wa kata, wilaya, shirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika mitaa yetu, katika nyumba 10, tuhakikishe tunatoa taarifa za usalama kwa watu wowote mnaowaona hamuelewi vizuri, mpeleke taarifa hizo katika vyombo vyetu vya dola. Kwa hiyo vikao vya kamati za ulinzi na usalama kuanzia katika mtaa, katika kata, wilaya, ziwe ndo ajenda za kudumu. Ili tulete maendeleo, lazima swala la usalama ni la mkazo, na ndio maana mkuu nilisema mapato, kero za wananchi, ulinzi na usalama, usafi, usimamizi wa miradi. Kwa hiyo niwaombe wananchi mtusaidie, na sasa Ile polisi kata, polisi jamii kata zina umuhimu wake katika kudumisha amani, ulinzi na usalama.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam yupo kwenye ziara ya kikazi ili kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wa mkoa huo. Umi Matinde, Mlimani TV.
Na benki ya NMB kwa kushirikiana na kampuni ya Skylink Online wamezindua kampeni ya NMB Upepo itakayowawezesha wateja wa NMB kununua tiketi kwa ajili ya safari za ndege. Taarifa yake Aklem Kumbata inafafanua zaidi.
Katika uzinduzi wa kampeni ya NMB kama upepo, ambayo benki hiyo inayoshirikiana na Skylink kwa kufanya malipo ya tiketi za ndege kwa kutumia kadi ya NMB, mkuu wa biashara na wateja binafsi Filbert Mponzi amesema kuwa washindi watakaoshinda katika shindano hilo wataenda Dubai na wenza wao kwa tiketi za bure kwenda na kurudi pamoja na malazi ya siku 3.
Katika kampeni hii ya NMB kama upepo, wale ambao wataweza kujinunulia tiketi kupitia Skylink kwa kupitia hiyo tovuti niliyosema pamoja na post na QR code za NMB zilizoko Skylink, wataweza kuingia kwenye draw au kwenye shindano ambalo litakuwa na washindi sita. Washindi sita. Lakini hao washindi sita wataweza kupewa tiketi pamoja na wenza wao. Kwa hiyo zitakuwa tiketi 12. Wataweza kujishindia tiketi 12 za kwenda Dubai na kurudi, lakini pia na kulipiwa malazi kwa siku 3. Kwa hiyo kutakuwa na draw, hicho ni kitu kikubwa kabisa. Lakini pia wakati unanunua hizi tiketi kupitia Skylink, ile tovuti ya Skylink pamoja na hiyo post iliyoko Skylink na NMB QR code ambayo iko huko, wakati unanunua kila tiketi utakayokuwa unanunua utapata discount, utapata punguzo la 60% ya service charge au tunaita ile ada ya huduma.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Skylink iliyoanzishwa mwaka 1991 Mustafa Katar amesema kuwa wateja wa NMB watakaonunua tiketi watapata punguzo itakayowafanya kufurahia huduma hiyo.
Zoezi hili la kutaka kuingia kwenye mfumo wa tovuti ya Skylink Online inazinduliwa ni exclusive for NMB customers. Kwa hivyo wateja wote wa NMB watapata bei poa, watapata mapunguzo, na kadri tunapokwenda zaidi kutakuwa na mafao ya ziada kwa wateja wa NMB. Tuna hakika kwamba partnership yetu na NMB italeta manufaa zaidi kwa wateja, kwa sababu Skylink na NMB tunafanya kazi kwa ajili ya wateja wetu.
Aklim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katika kuadhimisha siku ya tiba asili, mkurugenzi wa tiba asili Tanzania Josephat Otieno amesema bara la Afrika linazo dawa nyingi za asili zilizofanyiwa utafiti katika kutibu maradhi mbalimbali. Na taarifa yake Levocatus Thomas inafafanua zaidi.
Amesema kwa miaka mingi Taasisi ya Tiba Asili Tanzania imekuwa ikifanyia utafiti dawa mbalimbali za asili zinazoweza kutumika kutibu au kupunguza makali ya maradhi hayo.
Katika kuadhimisha siku za Mwafrika, kwanza nataka dunia ijue kwamba Afrika nayo ina dawa. Changamoto tu inayotokea ni kwamba dawa nyingi za Afrika zimerithishwa na zimetokana na mababu na mabibi ambao hawakuwa na maradhi haya, hawakuwa na korona, hawakuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama kansa, kisukari na maradhi mengine. Kwa hiyo ndio changamoto mpya ambao ni lazima kama sisi wanasayansi tusichukulie tiba asili kama tu tiba ya kurithi, kwa sababu ikiwa tu tiba ya kurithi haitasaidia.
Katika kupambana na janga la korona, mkurugenzi huyo ameshauri watu wakapatiwe chanjo na kisha waendelee na tiba asili kwa sababu kirusi cha korona hakifanani na kwamba tiba asili haileti dawa bali huongeza kinga ya mwili.
Watu bado wanatumia, hata wale waliochanjwa bado wanakunywa tangawizi, waliochanjwa bado wanatumia kinga zingine zinazotokana na tiba asili. Ila sasa kulingana na maelekezo Ya kidunia na serikali yetu ilivyoleta mwongozo ni kwamba virusi huwa havifanani. Kirusi aliyekuwepo mwaka jana ambaye tulimdhibiti kwa namna moja au nyingine kwa kuchangia tiba za asili ni tofauti na kirusi wa mwaka huu. Kwa hiyo imeonekana kwamba kwa sababu ya ukali wake au kwa namna nyingine za kisayansi, chanjo imeonekana inafanya vizuri, lakini chanjo haitoi suluhisho 100%. Kwa maana hiyo, tiba zetu asili bado pia zinachangia, lakini tunashauri kwamba watu wachanje, wakishachanja warudi waendelee na tiba asili ambazo ni salama.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi Revocatus Thomas wa Mlimani TV.
Watumiaji wa barabara wameendelea kuhimizwa kuzingatia sheria na taratibu za matumizi ya barabara ili kupunguza ajali za barabarani nchini kote. Taarifa yake Michael Hiza inafafanua zaidi.
Akizungumza na Mlimani TV, kaimu mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani Augustus Fungo amesema kuwa ajali za barabarani zitaendelea kuongezeka kutokana na watumiaji wa barabara hizo kutozingatia sheria na taratibu za matumizi ya barabara.
Sasa kuna ajali pia zinazotokana na kutozingatia alama na ishara za barabarani. Kwa mfano unakuta huzingatii taa. Tunapita maeneo kama hapo Selander Bridge kwenye daraja la Selander jijini Dar es Salaam. Pale unakuta magari yana kasi sana ya kutoka nje ya mji. Taa zile zinawaka, inakuwa ya kijani, alafu inakuja njano, alafu inakuja nyekundu. Sasa waendeshaji wa magari wana tabia kusema nataka kuiwahi taa. Sasa unapotaka kuiwahi taa unapuuza. Kwa mfano pale inapowaka taa ya njano, kuna muda mfupi sana kama sekunde tu kati ya taa ya nyekundu na ya njano. Na ndio maana tunawashauri watu kwamba ikiwa taa ya njano imewaka, simama. Japokuwa inaleta kama tahadhari kwamba inakuja nyingine, lakini simama. Kwa hiyo sasa kupuuza pale, unakuta sasa unagongana na gari ambayo inatoka upande mwingine ambayo imeruhusiwa. Kumbuka kwamba inapokuwa imekuwakia nyekundu, upande mwingine imewaka ya kijani. Kwa hiyo hilo ni eneo mojawapo ambalo linasababisha ajali, japokuwa ajali zake haziwi kubwa kulingana na labda na spidi. Lakini ajali kubwa zinazotokea kwa mfano mikoani kwa sasa hivi ni ajali ambazo zinahusu mwendo. Zinahusu mwendo. Mtu fulani anaendesha mwendo mkubwa kuliko ule ambao unaruhusiwa. Lakini ajali nyingine zinatokana na uchovu. Watu wanakuwa wamechoka sana wanapoendesha magari, hasa wale wanaoendesha magari ya safari ndefu. Ajali nyingi unakuta zinatokea kati ya saa 10 alfajiri na saa 3 asubuhi.
Amesema wao kama mabalozi wa usalama barabarani wanashirikiana na wadau wengine wakiwemo polisi, wakala wa barabara TANROADS na wadau wengine ili kuhakikisha wananchi wanaelewa vizuri matumizi sahihi ya barabara.
Lakini pia taasisi yetu sio tu inaishia kutrain wananchi, lakini pia tunatoa mafunzo kwa jeshi lenyewe la polisi. Kuna wakati polisi tulikuwa na programu ya kutoa mafunzo kwenye mikoa 6 kwa askari karibu 30 kwenye kila mkoa kuhusu sheria ya usalama barabarani na mambo mengine ya barabarani. Kwa hiyo tunajengeana uwezo. Hata wao kuna vitu wanatuelekeza sisi kama mabalozi. Kwa mfano wanapoingiza teknolojia mpya, kwa mfano walipoanza kutumia mfumo wa TMS, lakini sisi ile knowledge tunayokuwa nayo pia tuna share na wao. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunadhani kwamba elimu ya usalama barabarani inaweza kuwafikia watu wengi. Japokuwa kwa taasisi yetu kwa kuwa ni ndogo, sio kubwa sana vile. Hii nchi ni kubwa sana kiasi kwamba hatuwezi kufika kila mahali, lakini tunaamini kwamba kupitia vyombo vya habari labda na social media tunaweza tukafika mahala pengi.
Aidha, amewasihi wadau kushirikiana kwa pamoja katika kufanya marekebisho ya baadhi ya sheria na kanuni za matumizi ya barabara zenye mapungufu.
Mapungufu yapo. Hatuwezi kusema jeshi halina mapungufu kwenye kusimamia sheria. Mapungufu hayo yanatokana na katika kusimamia sheria, labda wakati fulani wanasema wenzetu wa Zanzibari muhali, unakuwa na hali ya simile, unakuwa na hali ya kusamehe sana hata pale makosa ambapo yanakuwa yametokea makosa ya wazi. Kwa mfano dereva anakuwa ame overtake gari zaidi ya moja eneo ambalo ni hatarishi, badala yake anaonywa tu, labda anaambiwa usirudie tena. Hiyo inaweza ikafanya kwamba ndio onyo linasaidia, lakini kwa aina gani ya kosa? Lakini sehemu nyingine inawezekana mapungufu yanatokana na kwamba labda hatuna vifaa, yani jeshi halina vifaa vya kutosha. Kwa mfano maeneo kama Iyovi, kwamba kutoka Mikumi kuelekea Iringa huwezi kufika kwa kiurahisi, au upungufu wao wao wenyewe, au kuna yale mapungufu ya kibinadamu. Kwa mfano ukiamua kuchukua rushwa, Ukiamua kufumba macho, yani ukichukua rushwa unafumba macho, ina maana hutaona kama kuna kosa linafanyika barabarani.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Michael Hiza, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tukiangalia katika anga za kimataifa, wanasayansi nchini Afrika Kusini wanafuatilia aina mpya ya kirusi cha korona ambacho polepole kinazidi kusambaa katika miezi ya hivi karibuni. Taarifa yake Sabrina Omali inafafanua zaidi.
Aina hiyo inayojulikana kama C12 iliripotiwa wiki iliyopita na kituo cha utafiti cha KwaZulu Natali. Ingawa maambukizi mengi Afrika Kusini yanatokana na kirusi cha Delta chenye chimbuko lake nchini India, lakini wanasayansi wameanza kutoa wasiwasi na aina hiyo ya C12 kutokana na kwamba kasi yake ya mabadiliko ni mara mbili ya aina nyingine za virusi ulimwenguni. Mtafiti Penny Moore kutoka NIDC amesema hadi hivi sasa hakuna data za kutosha zinazotokana na utafiti ili kuthibitisha jinsi gani aina hiyo ya kirusi inaweza kushambulia mwili wa binadamu. Hata hivyo, ameongeza kuwa wana uhakika wa kutosha kuwa chanjo zinazotolewa zitaendelea kuwalinda watu dhidi ya ugonjwa huo pamoja na kifo. Na huko Marekani, kimbunga Ida kimewasili kwenye jimbo la Louisiana la kusini mwa Marekani, lakini kimepungua kasi. Kituo cha kitaifa cha hali ya hewa kimesema kuwa kimbunga hicho sasa kimekuwa dhoruba ya kawaida ya kipindi cha joto. Kasi yake imepungua na kufikia kilomita 95 kwa saa. Hata hivyo, bado pana hatari ya kutokea mafuriko, upepo mkali na maporomoko kwenye sehemu za kusini mashariki ya jimbo la Louisiana. Jimbo hilo lilikumbwa na kimbunga kikali cha Ida kilichofikia mwendo wa kilomita 240 kwa saa hapo jana. Kiwango cha madhara bado hakijajulikana kwa uhakika. Hata hivyo, mtu mmoja amepoteza maisha. Mimi ni Sabrina Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mkusanyiko huo wa habari za kimataifa kutoka kwa Sabrina Omali unatupeleka katika mapumziko mafupi, na tukirejea tutaendelea na habari za michezo na burudani.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na UNESCO inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yaani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Na ili kujiunga, mwombaji anatakiwa kuingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Septemba mwaka 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992.
Na tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, na sasa tuangalie yale yaliyojiri kimichezo pamoja na dira ya michezo kimataifa. Na tukianza na yale yaliyojiri kimichezo, dirisha la usajili kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara na daraja la kwanza linatarajiwa kufungwa hii leo. Mashabiki wa soka wamesema wanaridhishwa na usajili huo uliofanywa na vilabu vya hapa nchini. Na taarifa yake Robert Mihayo inafafanua zaidi.
Hayo wamezungumza walipokutana na kamera za Mlimani TV kutaka kufahamu maoni yao juu ya sajili zilizofanywa na vilabu hivyo.
Mimi nachoona ni mabadiliko mazuri. Kwa mfano kama nikiongelea kwa Yanga sana sana, Yanga wamebadilisha kikosi chao, maana tukiangalia msimu uliopita Yanga ilikuwa inasumbuliwa na washambuliaji. Washambuliaji Yanga naweza kusema msimu uliopita alikuwa butu kwa sababu alikuwa na magoli mengi ni Yacouba Songne. Yacouba Songne alikuwa na magoli 8. Tofauti kwa timu kama Simba alikuwa na magoli mengi nafikiri ni nani, John Bocco alikuwa na magoli mengi sana kuzidi. Kwa hiyo Yanga wamejaribu kuongeza washambuliaji, kwa hiyo nafikiri itasaidia sana. Tukija timu kama Azam nao wameongeza baadhi ya wachezaji. Tukija Mbombo yule amemsajili kutoka Zambia, Na wachezaji wengine kuna wale wamemtoa katika timu ya Gor Mahia ya Kenya. Nafikiri ni usajili mzuri pia ambao nao Azam wamefanya. Vile vile nikiongea biashara, nao biashara wanashiriki, nafikiri wanashiriki katika shirikisho. Nao wamejitahidi kufanya usajili ambao tukiangalia wachezaji ambao wametoka kina Yusuf Asmani, lakini pia wamejaribu kuwaleta wachezaji wapya. So nafikiri italeta chachu katika timu zetu ambazo zinashiriki katika mashindano ya kimataifa.
Usajili wa ligi kuu, nimebahatika kuiangalia timu ya Yanga kwenye siku ya wananchi kwenye kilele chake. Kwa timu ya Yanga naona wapo vizuri. Ni mambo madogo tu inabidi waweke sawa, waweke chemistry moja na wachezaji. Wakishafanya hivyo mambo yatakuwa tu mazuri. Kwa hiyo generally timu nyingine sijaziangalia, lakini na zenyewe zimesajili, lakini naona ushindani utakuwepo kwa sababu Yanga iliyopita usajili wao na sasa hivi naona vitu tofauti. Ingawa Yanga waliweza kufungwa, lakini ukiangalia wachezaji wao, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unaonyesha kwamba Yanga wako vizuri na watakuja kuwa vizuri zaidi huko mbeleni. Hatujaona Simba ingawa tunasikia msajili, lakini bado hatujaona mchezaji wa mchango wa wachezaji wenyewe kwenye hiyo timu hiyo. Lakini kwa upande wa Yanga ambao tumeiona, ushindani utakuwepo mzuri.
Swala zima la usajili katika vilabu vyetu Bongo, naweza nikaiongelea kwa ukubwa sana, naweza nikaiongelea Yanga kutokana ni mwenyewe ni mshabiki wa Yanga, na tumeona siku ya Wananchi Day, siku ya Wananchi kuna wachezaji ambao wameshatambulishwa, wachezaji ni kwangu mimi naona ni wachezaji wazuri. Tukimwangalia kwa mfano kipa Diarra ni kipa ambaye ameonyesha ujasiri mkubwa na uzoefu kwamba ni mchezaji ambaye ana experience kubwa, na ukiangalia kwa mfano kurejea kwa Heritier Makambo, naona ni usajili ambao utaifurahisha timu ya Yanga na mashabiki mzima.
Bahati Mwavipa ambaye ni mchambuzi wa soka hapa nchini amesema sajili zilizofanywa na vilabu ni nzuri na zitaleta ushindani mkubwa katika ligi.
Ambavyo vimesajili vizuri kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Simba wamesajili, wameangalia zaidi kimataifa, lakini pia aina ya wachezaji ambao wamesajili, umri mdogo, unaona kabisa damu changa ambazo zitakuja kuwasaidia. Lakini pia nikitazama kwa upande wa Azam, na wenyewe wamefanya vizuri sana na ni miongoni mwa timu ambazo zilisajili haraka sana, huenda kwa sababu ya kutengeneza muunganiko wa timu na kuzileta na kuwaleta wachezaji pamoja, ndicho kitu ambacho walifanikiwa. Na hivi sasa ukiangalia the way ambavyo wanacheza, wanaonyesha muunganiko at least kidogo. Kwa michezo miwili ambayo wamecheza ya kimataifa ya kirafiki, muona kabisa mabadiliko ambayo wameonyesha. Lakini pia nikija kwa Young Africans na wenyewe usajili mzuri ambao wameufanya, lakini wamezingatia zaidi experience kimataifa, ndicho kitu ambacho wamekiangalia Young Africans. Lakini pia kwa aina ya wachezaji ambao wamesajili, natumaini kabisa watakuja kuwasaidia kwenye michezo ambayo wanaenda kuicheza kimataifa. Lakini wasiwasi wangu ni kwa Biashara United. Biashara nakuwa na kigumizi kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wamewasajili, kwa sababu ukiangalia Biashara experience ya wana ya kimataifa, lakini pia aina ya wachezaji ambao wamewasajili kimataifa ndicho kitu ambacho kinaweza kikaja kikaleta doubt, kwa sababu hata kambi ambayo wanaenda kuweka walisema kwamba wanaenda kuweka kambi Kenya, si ndio? Lakini wanaenda kuweka kambi Kenya, wachezaji hawana experience, lakini pia kombe la shirikisho kesho kutwa tu hapa tunaanza. Kwa hiyo kwa timu ambazo zimesajili, timu ya Yanga, Simba, Azam wamesajili vizuri, lakini wasiwasi wangu mkubwa labda naweza nikatupia jicho kwa Biashara United ambao
Aidha, Mwavipa amesema kuwa mabadiliko yaliyofanyika kwa timu zilizopanda Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu ni mabadiliko yanayoendana na mashindano ya
binafsi naona kama haiwezi, kwa sababu tunachokiangalia ligi kuu soka Tanzania bara ni experience, uzoefu baadhi ya makocha ambao wanao. Unajua utofauti mkubwa sana kati ya ligi daraja la kwanza na ligi kuu. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja ligi kuu, tuwe na mtu ambaye yule ana character au ana zile sifa za kufundisha ligi kuu. Lakini pia ligi daraja la kwanza na yenyewe tunajua sawa amefanya vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaweza wakavikosa wakiwa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo aina ya mabadiliko ambayo wanayafanya yanakuwa ni ya kitaalamu zaidi, kuangalia watu ambao wanaweza wakaja kuwa na mchango mkubwa sana kwa timu hizi, hasa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu tunajua kuna Gwambina ambaye alipanda, japo naye alijaribu kufanya mabadiliko kama hayo, lakini alifanya mabadiliko labda ambayo hayaendani na aina ya ushindani ambao wanautaka, na that's why wakaporomoka, wamerudi walikotoka. Lakini pia tuna experience ya aina ya timu kama Ihefu. Yes, of course walianza na yule kipa, amini kocha ambaye amewapandisha ligi daraja ya kwanza, si ndio? Maka. Baada ya kupanda wakaona anasuasua. Baada ya hapo ndipo ambapo walikuja kugundua kwamba kuna haja ya kubadilisha kocha na kumleta kocha mwenye uzoefu mkubwa. Amekuja kocha mwenye uzoefu lakini bado ameshindwa. Inaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye alikuwa tayari ameshachelewa.
Mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara yanatarajia kufunguliwa rasmi Septemba 25 kwa mchezo wa ngao ya hisani utakaokutanisha watani wa jadi Simba na Yanga. Robert Mihayo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tukimalizia na yale yaliyojiri katika dira ya michezo kimataifa, Kuelekea kufungwa kwa dirisha la usajili barani Ulaya, vilabu mbalimbali barani humo vipo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa wachezaji wanaowasajili. Shabani Kopakopa na mkusanyiko wa habari za michezo kimataifa.
Dirisha la usajili barani Ulaya linatarajiwa kufungwa Agosti 31 usiku, huku vilabu mbalimbali barani humo vikiwa katika hatua za mwisho za kukamilisha sajili za wachezaji wanaowahitaji ndani ya vikosi vyao. Tukianzia huko Uingereza, klabu ya Manchester United imekamilisha vipimo vya afya kwa mshambuliaji wake mpya Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 36 na kufanikiwa kumpatia mkataba wa miaka miwili mpaka Juni 2023 wenye thamani ya euro milioni 15. Mchezaji huyo anarudi kuitumikia klabu hiyo kwa mara ya pili mara baada ya kuondoka mwaka 2009 akitimkia zake katika klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania kwa ada iliyovunja rekodi ya euro milioni 94. Nyota huyo mwenye tuzo tano za mchezaji bora wa dunia Ballon d'Or akiwa na Manchester United alifunga jumla magoli 118, mataji matatu ya ligi kuu Uingereza, kombe moja la FA Cup, mataji mawili ya Carling Cup na UEFA moja. Na tukiendelea kusalia kwenye nchi ya Malkia Elizabeth, klabu ya Leeds United imefikia makubaliano na klabu ya Manchester United juu ya uhamisho wa mshambuliaji raia wa Wales Daniel James. Leeds United iliyo chini ya kocha mkongwe Marcelo Bielsa wapo tayari kutoa paundi milioni 25 kwa ajili ya kumnasa winga huyo mwenye umri wa miaka 23 ambaye anaonekana kupoteza nafasi baada ya usajili wa Cristiano Ronaldo kukamilika akitokea Juventus. James alijiunga na United akitokea Swansea City baada ya kuonyesha kiwango bora akiwa na timu hiyo, huku mashabiki wengi wa Manchester United wakimfananisha na Ronaldo kutokana na kasi yake uwanjani. Na mbweha wa nchini Uingereza Wolverhampton Wanderers ipo katika mazungumzo na miamba ya nchini Ufaransa Lille kwa ajili ya kuinasa saini ya kiungo Mreno Renato Sanches. Sanches amekuwa kwenye kiwango bora siku za hivi karibuni baada ya kuisaidia klabu yake ya Lille kushinda taji la ligi kuu nchini Ufaransa na kuonyesha kiwango kizuri pia akiwa na timu yake ya taifa Ureno kwenye mashindano ya Euro 2020. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 24 anasumbuliwa na matatizo ya goti yanayomweka nje ya uwanja. Amepita kwenye vilabu vya Benfica ya Ureno, Bayern Munich, Swansea City kabla hajajiunga na Lille. Na kwa kumalizia, klabu ya Real Madrid ya Hispania wamekamilisha dili la kiungo kinda kutoka Rennes ya Ufaransa Eduardo Camavinga kwa dau la euro milioni 31. Kinda huyo mwenye umri wa miaka 18 alikuwa ananyatiwa na vilabu vya PSG na Manchester United, lakini ameamua kujiunga na miamba hiyo ya nchini Uhispania. Nyota huyo ameshakamilisha vipimo vya afya na anasubiriwa kutambulishwa na klabu yake hiyo mpya. Nikiripoti Dira ya Michezo Kimataifa, mimi ni Shabani Kopakopa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika Dunia Duara. Ulikuwa nami Asia Humudi. Unaweza pia kutufuatilia moja kwa moja katika mitandao ya kijamii ambapo YouTube tunapatikana kama Mlimani TV UDSM, lakini pia Instagram tunapatikana kama Mlimani TV Official.